Naitwa Nabii Francis Elia Musa Ibrahim. Naitwa Nabii Francisco Elia Musa Ibrahim. Ninahitaji kufanya maombi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Lissu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema, na Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti wa chama cha Chadema. Ninaombea hao kwa sababu ni viongozi wa kitaifa, ili kwamba amani ya nchi yetu iweze kupatikana na uchaguzi utakaoanza hivi karibuni kwa ajili ya wabunge, urais na madiwani, pamoja na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 21 kwa ajili ya chama cha Chadema. Basi naomba kwa ajili yao. Mungu amlinde Lissu, Mbowe na Samia Suluhu Hassan, ampe afya na maisha marefu. Mabaya asiguse maisha yao. Mungu akawafunulia yapasao kufanya kama viongozi wa vyama. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi, ni mwenyekiti wa chama cha CCM, na Lissu ni kaimu mwenyekiti wa chama, na Mbowe ni mwenyekiti wa chama. Kwa hao wote ni viongozi, bali Mungu aendelee kuwapa afya njema na maisha marefu. Wajue jinsi gani uongozi ule waliopewa, wajue ni Mungu amewapa. Na ninaamini Muumba mbingu na nchi utakuwa pamoja nao na kuwalinda na kuwapa afya njema na maisha marefu. Magonjwa, ajali isiguse maisha yao. Uzao tumbo lao ubarikiwe na asitokee mtoto fisadi wala jambazi kwenye uzao wao katika jina la Yesu. Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye rehema, usiyekuwa na upendeleo, na hapana Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wa pekee. Nami natamka kama nabii wako, kama nabii Musa aliyetamka maji yakagawanyika katika bahari ya Shamu, akapiga magoti, sasa itakuwaje? Lakini naomba maombi haya, Jehova Mungu wetu muumba mbingu na nchi, yakuwe ni maombi ya kweli na amina na kweli yanayotoka ndani ya moyo wangu, na Mungu kalathibitishe haya. 8 Kutathibitika neno, utakusudia neno na litathibitika, na Mungu ataziangazia njia zako. Yote nimeyotamka yanathibitika kwa jina la Yesu. Na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 28 kwamba waambieni kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu kama mlivyonena na masikioni mwangu nikasikia, ndivyo nitakavyofanyia. Na haya yote ninayotamka yanathibitika katika jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, kwa maneno yangu nawaambieni roho kamili tena ni uzima. Yote ninayotamka ikuwa ni roho kamili tena ni uzima kwao Lissu, Mbowe na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uzima na afya na maisha marefu kawe juu yao. Magonjwa, ajali mchana na usiku, ulinzi ukawe juu yao na usiku, waingiapo na kutoka wakabarikiwe. Mabaya asiguse maisha yao. Mungu akawapigania mchana na usiku, na roho kinyume na mpango wa Mungu ikaanguke chini katika jina la Yesu. Bali roho yote ambayo inakwenda kinyume na viongozi hao Lissu, Mbowe pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, neno lako likapite na amina na kweli, na neno lako likawe ni neno la uzima, njia ikapenye ndani ya mioyo yao na wakapondeke wakijua kwamba Mungu uko katikati yao. Natangaza ushindi, natangaza afya na maisha marefu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka na Hesabu, ya kwamba mtawabarikia watu hawa, amani ikawe juu yao, uzima ukawe juu yao, mipenyo ikawe juu yao popote ingiapo na kutoka, na kila mmoja akawaone heri. Atakayeonyesha kidole vibaya akalipiza kisasi mara saba. Bali Mungu ameumba mbingu na nchi mwenye rehema, awezaye kuhukumu ni Mungu peke yake, bali nahitaji huruma yako pete kwa pamoja nao katika jina la Yesu. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu kafanye kupitia manabii wako wote waliotangulia, wakina Nabii Isa, wakina Nabii Muhammad, wote e Bwana ukawawezeshe na watuwezeshe na tufate njia zao katika watumishi hao. Na ninaamini e Bwana, hakuna nabii aliyepita akawa jambazi, hakuna nabii aliyepita akawa mwovu, hakuna nabii aliyepita akawa mzinzi. Kiongozi bora ni yule asiyekuwa mzinzi, anatembea akionyesha ubinadamu wake na uungu wake ulio ndani yake. Roho mbaya ya shetani sio nafasi, isipate nafasi ndani yake. Roho ya kiungu ikatawale ndani ya mioyo ya kila mmoja. Na kama alivyosema ya kwamba atakaye kaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake. Na ninaamini ufalme wako kama Isa bin Maryam alivyosema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 20 na 21 kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Basi ufalme wa Mungu ukatawale ndani ya mioyo ya watu hawa, Lissu, Mbowe na Samia Suluhu Hassan, katika jina la Mungu wetu Muumba mbingu na nchi. Amen.